Sasa hizi ni setting kwa ajili ya Dream League. Kwa hiyo hakikisha zile hatua za mwanzo ushazifuata, ile ushaingia kwenye application, ushaunganisha application yako pale kwenye application, ushaunganisha pad yako na simu yako, kwamba ukibonyeza start ifikie kwamba hatua yani ukibonyeza start button inatokea hii option ya kuseti pad kwamba ni wewe ushafika hapa. Kwa hapa sasa tunaendelea. Kwa sasa kwenye Dream League kama kawaida unaweza ukaingia hii my club ili uingie sehemu za training. But haya, unaweza ukaanza start training. Kwa sasa hapa tunaenda, naona hii ndo low kick, low kick button, kuna hard kick button, kuna lofted kick. Dream League iko simple sana, haina setting nyingi, sio kama nani, sio kama eFootball. Kwa hiyo cha kwanza utabonyeza start button. Ukishabonyeza start button na maana zitatokea kama ulikuwa unacheza game, kwa kuna settings za mwisho zitatokea. Kwa mfano hizi ni settings zangu za eFootball. Kwa hiyo kwa sababu unahitaji kutengeneza za Dream League, nitakuja hapa new. Sasa mimi natumia application hii. Kama unatumia ile Shooting Plus kawaida nayo ni hivyo hivyo tu. Utaenda new. Unapata. Kwa hiyo ukishakuja hapa utaseti button zako. Ile option nani, kwa wale wanaotumia ile Shooting Plus ile ya rangi nyeupe na blue, ile ni unabonyeza tu button moja kwa moja. Mfano ukibonyeza A itatokea kwenye screen, kwa hiyo utaiweka. Hii haipo hivyo. Application inayotumia sio ile ya kubonyeza button itokee. Kwa hiyo button zinakuwa zimejipanga hapa. Kwa hiyo utachukua hii, unapata hii ndo direction ambayo ndo logo la kushoto hapa. Then unaweza ukachukua pia hata hii L3 nayo ukaiweka. Hii L3 kama oh shit, nachukua Y. So L3 utaiweka hapa hapa kwenye direction pia. Hii L3 ni ile kama yani hii ikishuka chini kama ikijishikilia chini. Kingine hii iko simple sana. Low kick tunajua ni pass. Pass tunatumia A. Unapata. Kwa hiyo utachukua A utaiweka hapa kwenye low kick. Low kick hapa sikumbuki kuna option gani nyingine inakuwa inakaa nyuma. Kuna option, kuna sehemu kuna switch. Switch na ni kwenye lofted kick kama sijakosea, ile ya kubadilisha namba. Tunakuja hapa hard kick. Hard kick unajua ni ya kushoot. Kwa hiyo tutaweka hii X. Kama tutachukua X tutaweka kwenye hard kick. Sasa umeona. Lofted kick tunajua ni yale kama mapasi ya juu. Tunatumia B. Kama utatumia pad nani button tofauti ni wewe sasa utaamua utavyo set. Kwa hiyo utachukua B utaiweka hapa. Unapata. Kuna sehemu kuna kuwa kuna option ya kuswitch. Sasa kuswitch mara nyingi kwenye pad yote tunatumia hii ambayo ni LB. Umeona hapa left B. Kwa hiyo ni LB. L ni left, maana yake kushoto. LB. Kwa hiyo kama sikumbuki kwenye nani namba tunatolea inakuwaga ni hapa kwenye, nahisi ni hapa kwenye lofted. Kama ni hapa ina maana tutachukua LB. LB nayo tutaiweka hapa. Kwamba LB tumeweka hapa ajili ya kufanyaje? Ya kubadilisha namba ya kuswitch. Sasa kukimbia ni RB. Umeona hapa R right B. Kwa hiyo utachukua RB kwenye Shooting Plus ile application nyingine nyeupe na blue unabonyeza tu, ukibonyeza tu itatokea kwenye screen. Kwa sasa hii RB mara nyingi speed inakuwaga ni kawaida, alafu kuna sehemu hapa kati ukipabonyeza hivi, ukipagusa ile kama ukigusa ana udribble anautupa mbele. Kwa hiyo utaiweka hapa. Unanipata? Kwa hiyo ukimaliza utasave. Kwa settings za Dream League yani ni simple sana. Unaweza tukaweka D L S tukasave. Yes. Ukimaliza uta finish. Kwa maana kuanzia hapo nadhani unaona. Nadhani unaona nikibonyeza hapo. Nikibonyeza pass nadhani umeona ametoa pass. Nikibonyeza hii ya lofted kick nadhani umeona.
Kama kuna kingine cha kuongezea sasa hapo utakiongezea. Si unajua unavyocheza, yani kikubwa unachotakiwa kufanya ni kwamba unajua kwenye screen nikigusaga hapa labda ninapiga chenga, au nikigusa kwenda hivi ninapiga chenga. Kwa hiyo utachukua sasa button moja utaiweka hiyo sehemu. Ushajua labda nikigusaga hapa labda hapa chini mchezaji anafanya kitu fulani, utachukua button moja ambayo utaikumbuka utaiweka hapo, utasave. Kwa hiyo ni simple sana. Yaani wewe tu kuangalia kwenye screen huaga nagusa wapi kufanya kitu gani. Unanipata? Kwa hiyo utachukua sasa button, utaona hii ndio nataka nitumie kwenye pasi. Ila hapa nikigusa hapa ndo natoaga pasi. Kwa hiyo utaichukua hii utaiweka hapa. Yaani ni simple sana kuseti pad. Kubwa ni ile tu ujue knowledge kwamba kumbe button naziweka kwenye screen kwa namna ninavyogusaga pale kwenye screen kufanya function fulani. Kwa maana nikichukua button fulani kila pale kwenye screen ambapo unafanya kitu fulani, ile button itaenda kufanya kile kitu. Kwa mfano, unaona hapa ni kustopisha game. Umeona hivyo vinani, naweza nikaamua kustopisha game nikatumia hii button ya juu hapa. Kwa hiyo nitachofanya nitafanyaje? Nitabonyeza start button yangu. Nitakuja direction cha juu ni hiki hapa. Umekiona? Nitakileta nitakiweka hapa. Yaani umeona namna kuseti pad ilivyo simple. Umeona nimekiweka hapo. Nita save. Hii nini? Dream League DLS. Nita save. Kwa hiyo ina maana inamaanisha nini? Badala ya mimi kuwa sio lazima nibonyeze hapo, nimeshaiweka hii button hapo. Kwa hiyo naweza nikabonyeza hapo, umeona akastopisha game. Kwa hiyo ni simple tu, ni wewe tu kuelewa kwamba kumbe kwenye screen nikigusa screen sehemu fulani kuna command fulani. Kwa hiyo naweza nikachukua button fulani nikaiweka pale kwenye ile command. Kwa hiyo badala ya kutouch screen nikatumia iPad nikabonyeza hiyo button ika function the same command.